Gombo Samandito akiteuliwa na mkampa kura za kutosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tundu Lissu atatoka siku hiyo hiyo ili aje aweze kufanya siasa. Atatoka siku hiyo hiyo Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu ni msema kweli na ni mtetea haki. Lazima atoke siku hiyo hiyo. Mimi ndo nitakuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo nitasema tu Tundu Lissu fungulia, milango ya gereza ikafunguka na Tundu Lissu huyo. Na akishatoka anaingia moja kwa moja kwenye kamati ya kutengeneza katiba mpya. Kwa hiyo katiba mpya itaanza pale tu atakapotoka Tundu Lissu gerezani na mimi ndio rais, tayari mchakato wa katiba mpya unaanza ili haki iweze kutendeka. Ndugu zangu wana Shinyanga, nataka niwaambie, amani ni tunda la haki. Hakuna haki inayopatikana, nasema hakuna amani inayopatikana bila haki. Ndugu zangu niwaambie, kwa jinsi ambavyo utawala uliopo unavyokanyaga haki za watu na kuwanyima haki wa Tanzania, wanajichimbia shimo wao wenyewe. Mpaka sasa hivi mkiangalia sana kelele zilizoko kule CCM, mkiziangalia kina Polepole wanapozungumza wanasema wao ni wana CCM, lakini mnasikia wanaoyaongea kule, mnaona wenyewe mambo yanavyokwenda. Hata michakato ya ndani kwao kwenye Chama cha Mapinduzi kumpata rais nayo imekwenda kwenda tu, lakini Mpina amekamatwa sasa hivi kule, chama chake hakitakiwi kuwepo, sijui na nini na nini na nini, kesi yake inaendelea mahakamani. Lakini yote haya ni kukandamiza demokrasia. Kwani wao wana wasiwasi gani kwa mahela yote walionayo? Na juzi wamechangisha bilioni 60, bilioni 86. Wanamwogopa Mpina wa nini? Wanamwogopa Lissu wa nini? Wanamwogopa Gombo Samandito wa nini? Kwa nini wasiwaache waje huku wananchi waamue wenyewe? Kwa hiyo demokrasia inakanyagwa kanyagwa hapa. Kwa hiyo kwa kukanyagwa kwa demokrasia hiyo, sisi CUF tunasema haki sawa kwa wote, na tutahakikisha haki hiyo inatendeka, na wote ambao wanastahili kupata haki wanapata haki zao.